Tu uliopita leo tumemwona Harmonize yuko studio, lakini amepost kupitia Insta story yake alafu amemute, hakuna anachokiimba kisikiki. Ni kuna project gani ambayo inapikwa?
Huu ni mwezi mtukufu, Harmonize hawezi kuimba mziki na Harmonize hawezi kufanya kitu chochote. Na ndio maana yuko busy na drama, nataka pambano na Harmonize, nataka nani Mwakinyo nimpige KO, nimpige ambakati, vitu kama hivyo. Na ndio maana mziki ameweka pembeni. Yule Muislamu ametoka Chitoli na sisi wote wa Makonde ni Waislamu na tunaijua dini, tunaiheshimu dini. You know what I'm saying, my friend? Vitu kama hivyo. Na ndio maana Harmonize sasa hivi muone kabisa na vikorombozo kwenye mziki, kwenye story yake wala nini. Yuko busy na familia na mambo ya ngumi ngumi, kupromote, kuwasaidia vijana, vitu kama hivyo.
Ni Muislamu sawa, umesema, lakini katika mwezi huu inaruhusiwa kuendelea bado kuwepo Bennett na mpenzi ambaye hujamuoa. Tumeona yupo na Posh Queen na
Kuwa na mpenzi wake sio issue, kwa analala naye. Hawezi kulala naye. Kuwa na mpenzi wako mko bichi mko wapi sio mbaya. Issue ni kulala, kuzagamuana. Ndio iswi. Ila mimi na mpenzi wangu tunapiga story hapa, tuna chat nini fresh. Ila kuzagamuana, kujigijigi ndo haitakiwi. Kwa hiyo kuja mjengoni kusapoti kazi kwa namna moja au nyingine ni vitu vya kawaida. Sawa bana, ni mke wetu yule. Kwa hiyo tumweke mbali huu mwezi watu wamchukue. Babu vipi? Kikubwa usiku tu hayupo mjengoni kwao. Iko hivyo.
mchana kupiga story
Asubuhi kuja pale anafanya usafi, anafanya kila kitu, ana bling bling nini kila kitu fresh, ndo kazi yake. Ikifika saa 12 muda futu anachapa lapa.
za ndani nilisikia amezawadiwa gari na yeye, lakini ni kimya kimya.
Ana range yake, sio kimya kimya, subirini mwezi uishe. Mtaiona. Mtaiona, sio kimya kimya, waandishi mtakuwepo na range mtaiona. Sawa bana, Posho Queen 1, Posho Queen 2, kama Kajala 1 na Kajala 2.
Naye anapewa mbili.
Kama kawaida.
Range.
Safari Posho Queen tunampa viete macho ya panzi. Mambo ya range range tulishatoka huko. Tunampa viete macho ya panzi. Gari namwambia Posho Queen, huko kuna shimo, huko kuna giza, huko kuna majambazi, huko usiende. Gari naongea hiyo.
Gari za gharama milioni 200 na.
Ndio tunampa Posho Queen. Milioni 200 kwa Harmonize ndogo tu, si show moja tu hiyo vunja bei. Show moja tu hiyo.
Yaani hiyo sio international.
Nimekuambia hivi, milioni 200 ni show moja tu, tunaenda kupiga kidimbwi pale, tunamnunulia Posho Queen. Biashara imeisha, watu haribu account. Hatuvunji kibubu sisi. Umenyelewa?
Hizo hela zipo Dingano.
Unacheza na tajiri. Tajiri ana hela kibao, ana magari yenye thamani milioni 400 500 pale uani. Tushindwe kumnunulia Posho Queen gari ya milioni 200. Wewe vipi babu? Kajala amechukua milioni 600, 300 300. Kajala 1, Kajala 2, milioni 600 Dubai ile. Na kaletewa hapa. Na moja tumemwachia. Sisi tunawaza kuhusu magari. Baba, Harmonize akishapenda yuko tayari benki yote akakope ampe mwanamke. Sasa je?
Sawa, tumemwona siku hizi yuko karibu pia na Kusaga, lakini pia jana pia nilimwona pia yuko na Majizo pia.
Kusaga bosi wake kitambo tu. Kisaga bosi wake, Majizo bosi wake. Hawa watu wote wanashirikiana nao kwenye kazi, watu wote wanashirikiana nao kwenye mipango ya muziki. Na ndio maana namuona Harmonize anatusua.
Kuna namna yoyote ambayo tutatarajia kuona labda Konde FM?
Nyuma kuna watu hao. Hamna namna yoyote hapo. Muda ukifika mtaambiwa, mbona nyinyi mna haraka nyie? Tusupport kwanza Clown FM kwanza. Konde FM bado. Muda ukifika mtaambiwa.
Unabariki kama Dingano, Clown FM, Wasafi FM,
Clown FM iwepo, nani sijui Wasafi FM iwepo, Makonde FM iwepo, sawa tu.
Wasafi,
Lakini kwa Harmonize muda ukifika tutawaambia. Bado.
ama hajawahi kuwaza hiyo biashara?
Sio kuwaza. Mara nyingi Harmonize vitu vyake vyote vinakuwa private. Umeshaona ukaweka wazi?
Okay, sasa nakuona umekula skafu hapo ya wananchi na leo ndio mnaingia dimbani.
Sogea kwanza kidogo huko. Yes.
Ngoja.